Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa viazi vitamu vya custard. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Karibuni jikoni tuandae. Na viazi vitamu kilo 1 nimeviosha vizuri nikavikatakata. Tui zito glasi 1, tui jepesi lita 1 hiyo, ambayo ni glasi 4. Hii ni custard powder, tutatia kijiko kimoja kikubwa, na hii ni sukari yetu robo kilo. Sufuria motoni, tutachukua ile tui jepesi tamina hapo ndani ya viazi vyetu vitamu. Hakikisha tui lako jepesi limefunika viazi, ndio vile vya juu pia navyo viive. Baada hapo tutawasha gasi letu, tutaacha viazi vyetu vichemke viive. Utavitumbukiza ndani vizuri, kisha vyote vimekaa kwenye tui vizuri. Baada ya viazi vishachemka karibu na kuoka tui, tutachukua ile sukari yetu ambayo ni kikombe kimoja, glasi moja, kikombe kimoja robo kilo. Hatutaweka yote, itapunguza kidogo kama robo kikombe, tutaweka 3 quarter, yani kikombe kasorobo. Naona kikombe kimoja itakuwa nyingi sana. Tutaacha sasa sukari nayo pia iive. Yetu hizi tutachukua custard powder kijiko kimoja, 1 tablespoon, tutakoroga vizuri. Alafu tutachukua ile tui zito tutamimina kwenye viazi vyetu. Tui zito shata shata ili viazi vitakuwa viko shata shata rigi rigi. Sasa baada ya hapo kisha mimina ile tui lako zito, utachukua kitambara utaanza kutingisha sufuria. Usiweke mwiko wala kijiko. Utavuruga viazi vyako, utatingisha sufuria hivyo ili ile tui liingie mpaka chini vizuri. Mpaka hapa viazi vyetu vya custard viko tayari hivyo, tuanze kuvipakua kwa sahani. Hakikisha viazi vyako si vurujue, ukitoa kimoja kimoja kizima kizima, kwa sababu kitia mwiko utavurujua. Chukua hichi kijiko special, utatoa kimoja kimoja kika kwenye sahani yako, huku kitika lile tui lako zito kitia kwenye viazi vyako. Viazi vyetu vitamu vya custard viko tayari kama unavyoona katika video, shata shata mwanangu. Upate na uji wako wa dawa hapa, na Ramadhani hii futari yashuka vizuri. Mimi nimeonelea nipambe na zabibu, dried grapes juu yake izidi kupendeza madoido. Asanteni kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Sawa makbul.